Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tuambie.
Ninamshukuru Mungu sana kunikutanisha na madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye majibu.
Pigia Yesu makofi.
Nilikuja hapa nikiwa na changamoto nyingi sana. Nilikuja tarehe 14 mwezi wa 9, ilikuwa siku ya birthday yangu.
Ndiyo.
Mtume, nikirudi nyuma kidogo, nilikuwa na changamoto ya ndoa. Nilikuwa nina mume wangu. Baada ya mwaka ya 2019 mume wangu aliondoka, Alihama nyumbani, akawa kaenda kwenye nyumba ndogo.
Aliondoka?
Baada ya kwenda kwenye nyumba ndogo nilivumilia, nimezaa naye watoto wawili. Nilivumilia almost mwaka mzima. Akawa hatoi matunzo, sina ushirikiano wowote na ndugu zake.
Aha.
Ilivyofika mwaka 2020 nikachukua jukumu la kwenda kufungua shauri mahakamani. Mtume, baada ya kufungua shauri mahakama ya mwanzo, ndipo mauzauza yalianza nyumbani kwangu.
Aha.
Mtume, nikawa silali nyumbani. Nikilala nahisi kama kuna mtu ananishika kwenye unyayo usiku. Kukawa kuna vitu vinagonga juu ya dari. Kuna purukushani juu ya dari. Chumbani nilikokuwa ninalala na mume wangu, nikawa nikiingia na sisimka vibaya sana. Niliishi hivyo mtume kwa muda wa miezi 6. Wakati naendelea na kesi mahakama ya mwanzo, hukumu ikatoka mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Hapo nikawa sijajia kujiunga mahali hapa. Baada ya hukumu kutoka mahakama ya mwanzo, kuna baadhi ya vitu nilidhulumiwa. Nikawa nimekata tamaa kabisa. Basi kuna siku huo mwezi wa 9 tarehe 13 nikawa nimerudi nyumbani, nikamwambia Mungu, naomba nionyeshe madhabahu yenye nguvu yenye majibu yangu. Mtume, usiku wa tarehe 13 nikiwa nimelala, niko kwenye ndoto, nikaota niko Tegeta pale, natoka sokoni.
Ndio. Aha.
Ghafla nikakuona wewe umesimama kwenye gari. Nilivyokuona tu nikakukimbilia, kapiga magoti ukaniwekea mkono. Nikashtuka kwenye ile ndoto, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, hapa ndipo kesho nitakapohudhuria ibada. Kweli tarehe 14 nikaja katika madhabahu hii mwezi wa 9. Nikasikiliza mahubiri, kuna mtumishi alipasa alikuwa anahubiri neno la akateka mateka. Yule pasta ambaye akihubiri anakuwa na furaha anacheka. Basi ile neno lilinifungua, nilikuwa na uchungu sana moyoni. Nikaanza kuona moyo wangu kama umepata relief. Baada ya hapo mtume, baada ya maombi ukaingia, tukasifu, tukamaliza, nikawa nimechukua maji na mafuta kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Nikafika nyumbani. Ukawa umesema ukifika tu ondoka waisha upako nyumbani.
Waisha upako.
Nilipofika mimi nikafungua geti, nikaanza kumwagia maji, nazunguka nyumba yote pamoja na ukuta.
Ndio.
Na ndani nikaingia kwenye vyumba vyote na vya watoto, na kweli tulikuwa tunalala na mzee.
Aha.
Hapo talaka imeshatoka mtume.
Talaka imetoka.
Imeshatoka na mimi nimeappeal. Nimekata rufaa sasa. Nimeenda mahakama ya wilaya sasa. Basi nikasema lazima nitashinda, lazima nitashinda. Mtume ukawa kwenye mahubiri unasema amini kwamba umeshapokea. Nikaandika katika ile maombi 12 nishinde kesi. Mtume, baada ya kumwagia yale maji na mafuta,
Ndio.
Usiku kwenye saa 8 saa 9 kukawa kuna kama purukushani vitu kwenye dari, purukushani nzito sana.
Aha.
Dada akaniamsha, mama unaisikia hiyo purukushani? Nikamwambia naisikia, tuingie kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi, tukaomba, tukalala. Asubuhi nikaamka nikaanza kuzunguka kwenye nyumba yote. Nazunguka kwenye uzio wa nyumba yangu. Nikakuta paka amekufa.
Paka Amekufa.
Yes. Ameng'atwa kama kichwa.
Ameng'atwa kichwa.
Huyo hapo kwenye screen, yes. Nikamchukua, nikapiga picha, nikamwagia mafuta ya upako. Tukamaliza hapo, nikamchukua, nikatamka maneno, nikachimba shimo, nikafukia.
Tuambie nini kimetokea tena.
Baada ya hapo mtume, kesho yake kukakucha, nikaenda kazini. Niliporudi jioni, watoto wananiambia mama, tunaona kuna paka, kuna panya anazunguka hapa sebuleni sana. Basi nikakaa nikamwambia hebu nileteni chakula. Wakaniletea chakula, nimekaa namuona paka anatoka kwenye ile kochi nililokuwa nimekaa mimi.
Panya.
Panya. Anatoka kwenye ile kochi ambayo nimekaa mimi, anaenda kama kwenye TV. Basi pale pale nikamwambia leteni maji na mafuta, leteni maji na mafuta.
Nashukuru Mungu nilikuwa na vitendea kazi baba vinatusaidia sana.
Aha.
Basi nikachukua ile maji na mafuta nikamwagia kwenye corridor kote pamoja na sitting room pale. Nikamwambia sasa ngoja tumtafute. Nilipofungua hivi pazia, panya yule baba aliishiwa nguvu. Akaanza anatembea anayumba, anayumba.
Aha.
Nikachukua ile mafuta nikamwagia. Nikawa namwambia yule panya, umetumwa? Umetumwa. Yule panya baba alikuwa anaitikia, ananijibu hivi kabisa kwa kichwa.
Anakuitikia.
Anajibu kwa kichwa.
Aha.
Namuuliza umetumwa, anafanya hivi. Umetumwa, anafanya hivi. Ndivyo mnavyoona pale, nikawa namwagia maji na mafuta, namwagia mafuta sana.
Haya.
Nilipomwagia mafuta, yule panya mwishowe alikufa.
Tuambie kilichotokea sasa.
Baada ya kufa yule panya, mimi kuna nyumba ambazo tulikuwa tumejenga na mzee na mume wangu, wapangaji wakawa hawakai.
Na mume wako. Wapangaji walikuwa hawakai.
Hawakai, mpangaji analipa miezi 3 au miezi 6, baadaye anatafuta mtu mwingine anamweka. Sasa dada, hapa biashara hamna, siwezi. Nilipokuwa nimechukua maji na mafuta baba na vitu vyote hivi, baada ya kutokea, nikawa nimekwenda kule kwa wapangaji, nikawa nimemwagia tena, naomba mpangaji asitoke, nikawa nimemwagia na kausha chemchem mbaya. Baba, wapangaji wanakaa, mtu ananiuliza nikulipe mwaka, nikulipe miezi 6.
Mtu anakuuliza kulipa mwaka au miezi 6.
Kwa wapangaji wapo na frame zimejaa, nyumba za wapangaji zimejaa.
Pigia Yesu makofi.
Kubwa kuliko baba. Ni baada ya kuapil juzi ilikuwa hukumu tarehe 20.
Ndio.
Basi kwanza baba, hapo niseme nashukuru sana kwenye sadaka wapendwa waumini wenzangu, kilicho nisaidia ni sadaka.
Sadaka.
Sadaka ya kujimaliza. Baba alikuwa anasema haya kwenye sadaka ya kujimaliza, kwa kweli nilikuwa najimaliza.
Ulikuwa unajimaliza.
Nilikuwa najimaliza baba. Na nilikuwa nikifika nyumbani naambia Mungu, zikumbuke sadaka zangu kama ulivyokumbuka kwa Kornelio.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu baba, tarehe 20 ilikuwa ni siku ya hukumu. Nimefika pale, kila kitu nilichonyang'anywa kiko chini yangu. Kila kitu kimerudishwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Kila kitu nimevuka na changu.
Umevuka na chako.
Nimevuka na changu baba.
Njoo hapa.
Mpaka wakili wa yule mwenzangu nilivyo baada ya hukumu kutoka, nikafika nikamwambia vipi? Akasema hongera bwana.
Akasema hongera.
Hongera sana. Umefanya nini? Nikasema ni Mungu.
Amen.
Ijulikane Mungu wa Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Biashara baba. Mimi nina saluni Tegeta.
Una saluni?
Saluni ilikuwa imekufa baba kabisa. Lakini namshukuru Mungu. Kwenye ile mkesha wavuka na chako, naanza kuangalia hapa niweke nini, nikafanya marekebisho, nikajikuta nimeweka nguo, nikajikuta nimeweka hereni, yani kwa kweli saluni sasa hivi ukiingia utasema huko sijui wapi.
Ndio. Pigia Yesu makofi.
Huko kwa Lavi. Yani utasema huko sijui wapi kwenye saluni kubwa kubwa. Namshukuru sana Mungu, namshukuru baba, kwa kweli nimeinuka kama inavyosema katika madhabahu kwamba inuka.
Inuka na uangaze. Njoo hapa. Mwambie jirani yako inuka na uangaze. Njoo hapo tutaongea hapa. Najua shuhuda ni nyingi, watu hawawezi kumaliza. Lakini matendo makuu ya Mungu. Mungu akutendee wewe, Mungu aitendee familia yako. Katika jina. Unayo furaha?
Na amani baba, ila bado moja tu.
Nini?
Nahitaji mume anayemtumikia Mungu, mume mcha Mungu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Hebu sema inawezekana. Sema tena. Yule alikuacha akatoroka.
Amen. Akaenda kuzaa nje. Alafu mahakamani, mahakama ya mwanzo akasema natoa talaka. Nilikataa, baadaye ndugu zangu wakaniambia
Uwe na amani. Hiyo ni kesi iliendelea, lakini Mungu amekupa ushindi. Baba, asante kwa ajili ya mwana huyu na achilia baraka na kibali. Pokea baraka za kufanikiwa zaidi, baraka ya kupata mume sahihi, baraka ya kustawi in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi.